Anhuma, an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama naha ani shighar, amekataza ndoa ya shighar. Shighari ni nini? Anasema washigharu, na shighar an yuzawija ar-rajulu ibnatahu, ni kumwozesha mtu binti yake, ala an yuzawijahu al-akharu ibnatahu, kwa kumwozesha yule mwingine binti yake. Yani mimi nipe binti yako na mimi nitakupa binti yangu, tubadilishane. Walaysa bainahuma sadaq, na hakuna baina yao mahari. Huu utaratibu ulikuweko katika jahilia kwa Waarabu, nakupa binti yangu na unipa binti yako, خلاص tumebadilishana. Ndio ile inaitwa shighar. Ndoa hiyo imeharamishwa, haifai. Wallahi alhamdu, katika miji yetu jambo hili kwa kiasi kikubwa halipo. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, nimepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam naha an nikahi al-mut'a, amekataza ndoa ya mut'a yauma Khaybar, siku ya Khaybar. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha an nikahi al-mut'ati yauma Khaybar, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza ndoa ya mut'a siku ya Khaybar. Wa an luhumi al-humuri al-ahliya, na amekataza nyama za punda viongwe, punda wa mjini hawa, si punda milia. Wanyama hawa, punda hawa ni haramu, ilikatazwa. Watu walikuwa wakila hapo zamani, baadaye ikakatazwa. Kwa na mut'a na ilikuweko, iliruhusiwa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaikataza, ikaharamishwa. Ni haramu ndoa ya mut'a. Haya, ndoa ya mut'a ni ipi? Ni ile ndoa ambayo yani al-aqdu ala al-mar'ati ala an yastamti'a biha ila ajalin, ni mtu kumuoa mke juu ya kwamba atastarehe naye kwa mwezi tu. Mimi nataka kuoe mwezi mmoja tu au siku tano, mimi niko hapa kiasi cha wiki, kwa hiyo ngoja nikuoe tu kiasi cha wiki moja, sawa, nimekubali. Ngapi? 50,000 toa mahari, ndio imepita. Baada ya wiki mkataba umeisha, kila mmoja ashika njia na zake. Hili lilikuweko, limekatazwa, na alikataza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo watu walikuwa wakinywa pombe katika jahilia huko, ikaja Qur'ani ikakataza kwamba ni haramu, msinywe. Hivyo hivyo watu walikuwa wakila nyama za punda, watu wakila mfu, mpaka zilipokuja aya hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq, dhalikum fisq. Kwa hiyo haya yote watu walikuwa wakifanya, lakini yote yamekatazwa. Watu walikuwa kila mfu, nyama amepigwa na mwenzake amekufa, watu wamkatakata miguu, wanafanya hivyo, wachukua wanakula. Nyama ameanguka mahali amekufa, wanamchukua wanakula. Watu wa jahilia walikuwa wakifanya hivyo. Ilipokuja Uislamu kaharamisha, lakini mpaka leo kuna watu wana vitendo vya jahilia. Akifa ng'ombe, basi kila mtu alana wasiwasi, akija akata paja lake, ondoka na bega hapa, safari. Na wengine wauziwa hivyo wajua, lakini kwambia supu bwana, supu 300 tu, kwa anakunywa supu kwa sababu kaambiwa bakuli ya supu 300, kwa sababu ng'ombe ni mfu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amekataza, ni haramu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, la tunkahu al-ayyimu, Hataolewa mwanamke thayyib, hataolewa mwanamke mkuu, hata tustamara, mpaka atakwe ushauri. Hata tustamara, mpaka atakwe ushauri, ay tustashar wa yutlabu amruha. Wala tunkahu albikru, na wala hataolewa mwanamwari, hata tustadhan, mpaka atakwe idhni. Qalu ya Rasulallahi, wakasema ewe mtume wa Allah, kaifa idhnuha, basi ni vipi idhni yake? Simustifahamu eh? Kaifa idhnuha, vipi ni idhni yake huyo binti bikr? Maana ukimuuliza atakaa kimya. Ndivyo ilivyo watu banati wakati huo wana haya, ukimuuliza hasemi. Amekuja bwana fulani ataka kukuoa, wasemaje? Atainama chini, hasemi kitu. Sasa wengine atalia. Sasa wanawachuoni wanasema ataangalia alia huyu kwa furaha au alia kwa huzuni, hataki kilio chake kikoje? Ghaliban hawasemi. Qala an taskut, akasema idhini yake ni kukaa kimya, kunyamaza. Akikaa kimya, akiwa amenyamaza, kwamba amekubali. Lakini thayibu ambaye ni ayi mwanamke mkuu, hata haitatoshelezeka kwamba akae kimya. Amekuja bwana fulani ataka kukuoa, akakaa kimya, bado mpaka aseme nimekubali. Kwa hiyo kile kitendo kinachofanywa baadhi ya watu wataka kuozesha huku, wanaingia chumbani kwa bibi harusi, wanakwenda wazee au vijana, wamuuliza binti, lazima aseme kwamba he, wamekuja, wasemaje? Si katika utaratibu wa dini, si katika utaratibu wa dini. Ataulizwa na wazazi wake na jamaa zake huko, mpaka harusi imepangwa, ule yule aje aoe. Uenda uliza nini sasa? Kwamba umekubali hujakubali? Mbona kukubali kwenda kupambwa? Ila akapambwa, akanunuliwa nguo, ajua mambo yote endelea. Kama alikuwa hataki, haifai. Sitaki, haifai kuwalazimisha watoto wa kike kuolewa na wanaume wasiowapenda, haifai. Umefahamu? Na ndoa haitasihi. Na akiwa ashakubali kule kwa wazazi wake, kwa jamaa zake, na wale mwanamume akapewa jibu kwamba umekubaliwa, kwa sababu lazima aulizwe. Lakini utaratibu kwamba si lazima aseme nimekubali. Tutaangalia zile qarain kwamba huyu amekubali. Moja katika hizo ni kukaa kimya, kinyamaza basi, watu watapitisha jambo lao. Kwa hiyo watu kuingia pale ndani, wengine makaratasi sasa, wengine wanakwenda kurekodi sasa, umekubali hujakubali? Ah, mimi nimekubali. Kwanza kuandika, kija huko asome kwamba fulani binti fulani binti fulana binti fulani amekubali kuolewa na fulani binti fulani, mashahidi hao, fulana binti fulani mara tatu, shamaliza sasa ndoa ipite. Hakuna utaratibu huo katika sheria ya Kiislamu. An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi zinaendelea, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, jaat imra'atu Rifa'ata al-Quradhi, alikuja mke wa Rifaa ibn Samuel al-Quradhi, kwa sababu ni Myahudi, sio? Rifaa ibn Samuel alikuja al-Quradhi katika Bani Quraidha, alikuja ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema mke wa Rifaa Tumaima bintu Wahab, akaja akasema, kuntu inda Rifaata al-Quradhi, nilikuwa nimeolewa na Rifaa ibn Samuel al-Quradhi, fatallaqani, akaniacha, fabatta talaqi, akamaliza talaka zangu tatu zimeisha. Fabatta talaqi, akazimaliza, akazikata talaka zangu, yani kwa maana kwamba akatoa talaka zote tatu, kwa maana zimekwenda zimeisha. Sasa ya kwanza alitoa karejeana, ya pili, ya tatu, sasa zimeshaisha. Fatazawwajtu ba'dahu Abdurrahmani ibn Zubair, nikaolewa Kiswahili tunasema nimeolewa, Kiarabu kuja nimeoa, nikamuoa. Fatazawwajtu Abdurrahman ibn Az-Zubair, nikaolewa na Abdurrahman ibn Az-Zubair, pia ni katika Bani Quraidha, naye katika Mayahudi wa Madina. Walisilimu hawa ni Waislamu. Wa innama, hakika si vingine, ma'ahu mithlu hudbati athawb, hakika si vingine ana yeye mfano wa ncha ya nguo. Amefumba maneno hapo. Ana yeye kama kiji ncha cha nguo tu. Ashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yani kama anataka kucheka. Dhaharat alayhi mabadi'u ad-dhahik min bisati alwajhi wa dhuhuri al-asnan, ikadhihiri kwake yeye ile mianzo ya kucheka, kukunjuka uso na kudhihiri meno, biduni sauti, pasi na sauti, inaitwa tabassum. Akatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala aturidina an tarji'i ila Rifaa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unataka kurudi tena kwa Rifaa? Huyu Abdurrahman umtaki huyu, wataka kurudi tena kwa Rifaa? La, hapana, hutarudi. Hata tadhuqi usailatahu, mpaka uonje utamu wake. Hata tadhuqi usailatahu, mpaka uonje utamu wake. Wayadhuqa usailataki, na yeye aonje utamu wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasarihi katika maneno, pamoja kwa maneno yamefungwa, lakini sasa utazungumza lugha gani ili aelewe? Qalat wa Abu Bakr inda, akasema yule Tumaima, na hali ya kuwa Abu Bakari yuko kwake. Abu Bakari alikuwepo radhiallahu anhu. Wa Khalid ibn Sa'id bil bab, na Khalid ibn Sa'id yuko mlangoni, ibn al-As bin Umayya bin Abd al-Shams alikuwa yuko mlangoni. Yantadhiru an yu'dhana lah, anangojea kuruhusiwa. Amepiga hodi pale, angojea aruhusiwe, aambiwe aingie. Kwa mlangoni kasimama. Mazungumzo huwa haya anayasikia mwanamke huyu anavyomshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam mumewe. Fanada Aba Bakr, akaita Khalid kumuita Abu Bakr, ya Aba Bakr, ala tasma'u ila hadhihi, hivi humjamsikia huyu? Ma tajharu bihi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho anakidhihirisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nini huyu mbele ya Mtume huyu? Yani kama Abu Bakr amsikia mwanamke anazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalid yuko mlangoni akikasikia haya mazungumzo sasa yamemkera. Lakini sasa inna Allah la yastahi min alhaqi shay'a, nataka kujua hukumu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia la, kwa sababu katika sheria mwanamke akiachwa na mume wake, kama tujalie ndio chuo chake cha kwanza au chuo cha pili, lakini ameolewa na amekaa na mume wake na ameachwa talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu ikaisha, akaenda ikaisha, akaolewa na mwanamume mwingine, hataruhusiwa kurudi tena kwa mwanamume wake huyu wa kwanza, huyu aliyemwacha talaka tatu, mpaka awe huyu mwanamume mwingine aliyemuoa aliwahi kukutana naye, alimuingilia. Sasa huyu Rifaa ana maahu mithlu hudbati thawbin, ana yeye mfano wa kincha cha nguo tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia hapana, huwezi kwenda mpaka hata tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki, ndio utaruhusiwa. Akikuacha sasa, mshamalizana huku, yule anaweza kukuoa. Rifaa bin Samul al-Quradhi.
Radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi baki ngapi? Tatu eh? Tatu. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radiyallahu anhu amesema, mina sunnah, ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tazawwaja ar-rajulu al-bikra ala thayyibi, atakapooa mwanamme kumuoa mwanamke bikra, mwanamke mwanamwari juu mwanamke mkuu, aqama indaha sab'a, atafanya ukazi, atakaa kwake ni siku saba. Uliyemuoa ni bikra, mwanamwari, basi sunna ukae kwake huko siku saba. Waqasam, kisha atagawa zamu. Waqasam, kisha atagawa zamu. Wa idha tazawaja thayyiba, na atakapooa, pindi atakapooa mwanamke mkuu, ala albikri, juu ya mwanamke ambaye ni mwanamwari, aqama indaha thalatha, atakaa kwake siku tatu au ni siku tatu. Thumma qasam, kisha atagawa zamu. Qala Abu Qilaba, akasema Abu Qilaba Aljarmi. Qala Abu Qilaba, akasema Abu Qilabata Aljarmi, anasema nini? Lau shi'tu la qultu, lau ningelitaka ningesema, inna Anasan radhiyallahu anhu rafa'ahu ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Anas ameirufaisha hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameifanya hadithi hii kuwa ni marufuu, kwamba hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo ndivyo ni hadithi marufuu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, lau anna ahadakum, lau kwamba mmoja wenu, idha arada yati ahlahu, qal, anapotaka kumwendea ahli yake akasema bismillah, inaanza kwa jina la Allah, Allahumma, au kwa jina la Allah inafanya jambo hili. Allahumma, ewe Allah, jannibna shaitan, tuepushe na shaitan. Bismillah, kwa jina la Allah ninalifanya jambo hili. Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah tuepushe na shaitan. Wajannibi shaitana, na muepushe shaitani, ma kile ambacho razaktana, umeturuzuku, kiweke mbali na shaitani kile tuturuzuku. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, in yuqaddar bainahuma waladun, akikadiriwa na Allah baina yao mtoto, lam yadhurruhu shaitanu abada, hatamdhuru yeye shaitani kabisa. Mtoto huyo hatadhurika na shaitani kwa sababu mzazi wake aliomba dua wakati wa jimaa. Inapatikana isma kwa watoto kukingwa na shari za mashayatini. An Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu, hadithi ya mwisho katika mlango huu, imepokewa kutoka kwa Uqba bin Amir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wad-dukhula ala an-nisa, tahadharini tahadharini kuingia kwa wanawake. Iyyakum wad-dukhula, jumla tahdhiriya ya iya limansub bi fi'l mahdhuf, takdiri yake ihdharu linafsikum ad-dukhula ala an-nisa. Iyyakum wad-dukhula ala an-nisa, tahadharini tahadharini kuingia kwa wanawake, isipokuwa maharim zenu, kisehemu ya wanawake msiingie. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja katika Ansar, mubham hakutajwa, ya Rasulallahi araaita alhamu, ewe mtume wa Allah nipe habari kuhusu shemeji. Alhamu, qal alhamu almaut, akasema shemeji ni kifo, ndugu yake mume. Alhamu ni karibu zawj, yani wewe kaka yako mdogo wako wa kiume kuingia kwa ahli zako, akakaa faragha, wengine wakataniana, mke wetu, mke kadha, mama watoto, taniana naye. Na wengine wakamwambia, subiri kwanza, piga hodi, subiri kidogo bwana, shemeji yako. Anasema shemeji yangu pia.
Kwa sababu mke wa kaka yake naye ni mke wake pia vile vile. Kuna watu wanatafsiri hizo, ana wivu kweli kweli na wake zake, watu wanatafsiri hivyo, lakini sasa ndio sheria ya dini. Lakini ule ujahilia na mambo ya kienyeji yenyeji, wewe haupo, ukija utakuta mtu kashakaa kwenye kiti na kaeka miguu juu ya meza asubiri chai kwa shemeji. Tunasema alhamu almaut, hakuna utaratibu huu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kuhusiana na Banat Suadu, inshallah tutaanza kusikilizana yaum athulatha wal arbi'a, tasikiliza na pengine tukaanza kusoma siku ya Jumanne na Jumatano, kwa maana kesho tutaendelea na Umdatul Ahkam Jumanne na Jumatano, kwa siku mbili hizo nitawasikiliza wale waliohifadhi, watakao wasogea hapa mbele, alafu pia vile vile tutasoma baadhi utangulizi wa kitabu Banat Suad fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda maqbul. Tusikilizana alafu tutaanza kusoma.